Ko very nice, cool. Sasa kisha alikulaka chakula yote ya Baafrike, kila kitu alikulaka kila kitu pale kwele fête, aliajaribu kila kitu. Na mafête zetu tunapikaka sombe, tupige kwanga, tupige samaki ya makayabu, kila kitu. Kaka alikulaka kila kitu pale kwele ndoo. Sieka alikuwa anapenda bamupende kama kwa ajipendezesha, mi sijui. Basi kila mtu anakuwa ananiambia, "Oh ma chérie, mnaonekana mzuri nyewe wawili, mko mnafanya couple ya mzuri." Nikasema, mamangu siyamuonaka huyu kakenjo yangu ya kwanza tunaonana na leo tukapanga tutenda kuparc, lakini vule kanyesha, ndio maana tuko hapa. Wakasema wow, lakini ule kaka ni wakiana sana. Nikasema asante. Basi njo mie ule tukatoka tukamalizana na fête ya nani ya anniversaire, akaenda akanilaga, akatoka akaenda, akaniambia unaona tutezi tena onana. Nikasema mi sina shida, tutezi onana. Lakini sasa nikakuwa najiuliza mundani ya roho, nakuwa nasema Mungu, kama kaka ananipenda, kama hanipendi mi sijue, kama tena ndarudia pale kwa ile dating hapo mi sijue nifanye nini. Kisha kaka nikasema Mungu wangu, basi yeye aende, kama atanipigia simu anipigie simu. Saa zingine mwenyewe alikuwa naona, saa zingine mwenyewe aliona kuma dating app haiko ndio mwenyewe aliona, maybe akufurahia na gisi aliniona. Maana nikaona kwa na mashaka, mashaka kanikamata, niko najiuliza sasa kama huyu kaka atanipigia tena simu, kama hakunifurahia, kama alinifurahia mi sijui. Basi ile siku ikapita, juu kaka alikuwa kake mchoko. Ile siku ikapita, nikasema maanake hakupenda yake gisa aliniona, basi bishe tu pale. Nikataka tena download dating app ile ile siku, lakini nikasikia roho ingine inaniambia acha kwanza uangalie kama atakupigia simu. Basi njo nikaona siku ya kwanza ya pili kaenea, kaka kuniandikia kata message ama kitu chochote. Siku ya pili akaniandikia message akaniambia, njoo vile bwana, nilikuwa nataka kuandikia message lakini nilikuwa trop pris na kazi. Kazi ilinifunga sana, ndio maana sikukuandikia ka message, lakini unisaidie unisaidie tuka tutezionana basi tena. Nikaambia, oh, mimi nilikuwa fikiria utanipigia tena simu. Akasema hakuna, nilikuwa penda nikupigie simu lakini nilikuwa niko occupé sana. Basi nataka uliza question. Kuko watu wenye wanataka nibapandishe ama nifanya, mnaona nione, nifanya nibapandishe ama nisibapandishe? Okay, sawa. Basi njo huyu kaka tena tukapanga ingine rencontre, kaka tukaonana na kaka alikuwa mzuri, hakukuwa mubaya. Basi njo vile gisi kaka tukaanza ongea tu kama kawaida, maongezi kiendelea ikakuwa ya mzuri. Kaka nikaona tu basi ikanibidi nimuoneshe familia yangu. Mie nikawaka wa kwanza kuonesha kaka familia yangu juu ya gisi nilimpendaka sana, lakini nafikiria nilifanya erreur, right? Juu mimi nakwambia kama usioneshake garçon kwenu wa kwanza. Nikaonesha garçon kwetu, so garçon akafika kwetu, kila kitu kikakuwa sawa, bakwetu wakamfurahia, lakini bakwetu wakuwa na boga, wanamwambia njoo vile utawezana na mzungu? Nikasema bwana, mimi nampenda naye ananipenda. Basi bakwetu akaniambia umwambie juu ya mila. Nikaambia garçon juu ya mila, wakasema mama, mbona nyeo mnataka mnauzishana ile makuta yote njoo itawezi kuwa ya dot, mbona ni makuta ya mingi. Nikasema ewa ni njoo mila yetu ile na njoo makuta yenye bakwetu waliniambia utezi pana kama tunaoana. Akanyamaza akusemaka kitu. Kunyamaza kusemaka kitu, nikaweka kama wane Sijui kama aliitika ama alikatala. Nikabakia mweperdema. So nikabakia vile, tukapendana kabisa, tulianza kapendana tokea maake muma mwisho mwisho ya mu 2019, tunaingia sasa mu 2020. Njo mimi nasemaka kama tulikutana naka mu 2020. Basi tukaanza kwa naongea, kaka kanipeleka sasa kwabo, naye nikaona familia yake, nikaona mamake, nikaona babake. Juu mamake na babake balijiseparaka. Mamake sasa aliolewaka na mwingine mwanaume, lakini babake anaishi ye peke. Basi sasa niliendaka kwenye mamangu mkwe iko, mamangu mkwe akanifurahia na babangu mkwe mwenye donc bibi ya bwanake na mamangu mkwe bakanifurahia. Sasa niliendaka kwabo kwa babake. Sasa babake mwenye anamzala, babake mwenye anamzala akaniambia ase, "Bwana, unaye mbele nilikuwa ka raciste." Nikasema, "Yesu wangu, tena vile vinanikuia, vinataka nipata." Ase, lakini naona mnapendeza, mtoto wangu anakuongeaka mzuri sana, Mungu awajalie neema muwanake. Nikasema, oh, mimi nilikuwa fikiria wataniambia tena mroho. Sasa nikasema, nilikuwa nafikiria tena wataniambia nini? Wataniambia tena niondoke. Nilikuwa nafikiria wataniambia tena niondoke, lakini ilikuwa ni mibaraka njo alikuwa natutakia. Basi njo vile tukaendelea na kuongea na garçon wake, tukaongea garçon juu yeye alikuwa na yake nyumba, njo gisi nikatoka. Sasa garçon akanipeleka naye kwake kwenye anaishi sasa, kwenye donc anaishi, alikuwa kanaishi na batu ndani, alikuwa anaishi donc na bakamarade. Basi nikafika pale tukasalimiana ya vile tu, nikajua sasa kwa garçon anaishi, na njo gisi tukaanza kuwa naongea. Ingine tour niliendaka kwa ule garçon, donc kwa garçon kwenye kwa kaka, kwa nani, kwenye ananipenda, kwenye mwenye bwanangu kwenye anaishi, nilifikaka kwa mara pili, kisha tukalala. Pale pale ilikuwa ni un coup un flamme, nikabeba mimba. Nikabeba mimba wangu. Nye mnacheka. Njo vile gisi nilibebaka mimba, nikabeba mimba mu 2000. Musinicheke juu ni vitu vyenye bilifikaka, lakini siwezi vishauria mtoto wangu avifanye na si vile. Basi kubeba mimba yangu, nikafikiria mie garçon atakatala mimba, nikakamata test kwenye sikuwa nita nayo kama nibebaka mimba, juu sa ikunipatia kata ile donc stress ya mimba ikuni, donc singelijua kama ta niko mimba. Na mimba tengelizoekea kule na mimi sitajua. Kisha niko mkazi, ule ule mganga wangu akakuya akaniambia, "He, mbona kunaonekana tofauti? Mbona unaonekana tofauti sana? Bikwae?" Nikaambia mi sijua hata, niko bien, lakini ile mimba ilinipendeza, ikanifanya wa mweupe, ikanitusha machunuko machunuko, maana nikakuwa na mwili ya mzuri sana. Kisha akaniambia, "Hapana, uko unaonekana suspect." Njo nilikuwa kwa kidogo, mi nanenepa tu makukuzala. So akaniambia aseme, "Enda uuze nani test ya mimba, iko sawa vile utezi kwa mimba." Nikaambia, "Ae tu." Juu sasa tunaongeaka mi naye kila kitu. Nikaenda nikakamata, nikaenda nikauza test ya mimba, nikapima, niko na mimba. Mungu wangu we, na mi naishi na kakangu. Na unajua shi kabila ya Bakongomani tunakuwa kai. Hey! Nikakamata ile foto tu gisi nilifanyaka, nikamsukumia yo ku Facebook. Pia garçon akaangalia foto akasema, "Wow." Akaniambia, "Félicitations." Mimi nilikuwa nafikiria atafanya nini, ataniambia hii mimba haiko yako. Juu naona she, njo tabia ya she Bakongomani. So mimi nilikuwa nafikiria ataniambia njo vile hii mimba haiko Haiko yangu ama huyu mtoto simupendi, lakini nilionaka garçon ananionyesha ile furaha kusikia niko mimba, na ile kanipatia nini? Kanipatia matumaini ya kukua kama Mungu ni mwema. Basi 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 basi, ikakuwa sa vile ni siri, tukaweka siri ya mimba. So bakwetu ikaenea ikwaka ni Pasaka, bakwetu bakatuinvite, bakamuinvite, bakamwambia njoo vile samisa niko nafuchika mimba yangu juu tuko najiprépare gisi tutezi hama shie bote. Nikaambia siwezi hama na hauyapana mali. Garçon akaniambia okay, niko na montant fulani yenye niko nayo déjà. Asa ukiwewa mimba na mzungu ni lazima na wewe mweupe. Njo vile gisi sasa vilikuwaka dada, basi bakwetu balifanyaka mchomo ya nyama, bakatuita, bakainvite chef. Tukafika pale tukakula, tuko nakula, tuko nakula, tuko donc tuko batu ba mingi. Mie niko na mimba yangu, mi sitapikake ninakwaka tu niko muraha zangu za mzuri mzuri, mi donc hakuna hata stress. Basi njo shiole tu tuko nakula, unagisi batu bako nakula muko en public. Huyu jamaa huyu mtoto wa mzungu huyu akashimama akasema, he, unajua nini, niko na habari ya kubambia. Na niliambia nini garçon, ikuwe siri juu hatuyapata mali. Na garçon anaya kama ndio na ni siri na hatuyapata mali. Akasema njo vile mtoto niko na mimba, niko na mimba, mimba ni yangu. Ni unaya haya mtu anakuchongea mkatikati, donc iko sa vile mufamie tena habari ya mimba, utapeleka sura wapi? Utafuchika. Nikasikia visirani, nikasema kweli kabisa, ningelijua kata simi peke ni nani nifuchike siri nisimwambie kama niko mimba, lakini nikaona tena hata nifuchike mimba itakuwa ya nani? Mimba tu ni yake, ifo tu nimwambie. Kisha akaenda akanitosha nje, akaambia bakwetu njo vile niko mimba. Hey, nikasema Mungu wangu we, tena unaishi na demai hey, bala unaishi kwa kakako na kakako iko na bibi, iko na bibi pale. Nikaona ni bazimu, ile bazimu ilinikamata. Ngwani wapandishe, lakini ndawapandisha tuongee tu kidogo kidogo, hatutaongea vya mingi mingi, bandugu yangu, mimi na kama mko ba mingi sana ndiyo. So ndio vile gisi badada yangu nilitiaka sura yangu akose fasi fulani hivi nikujifuchika, nakuwa natoka tu narudia demai yangu. Mimi nachunga sasa vile dema yangu ashalala, njo mimi naingia munyumba juu ya haya basi. Njo vile sasa bikaendelea vile, kakangu akasema, akamwita akamwambia, njo vile nataka niongee na we. Akasema haya. Kakangu akatoka akamwita bakaongea, akasema njo vile unajua kama mila yetu mwanamke akibeba mimba habaki yake kwapo, anapashwa aende kwa bwanake. Sikia huyu wangu anawambia, oh, mnapenda nimubebe saa hii ama nifanye haya? Kakangu akamwambia hawezi mubeba bila mali, unapasha kulipa mali. Basi na njo vile gisi jamaa alikiaka na makuta zenye alikuwa kashakuwa nazo, Akapatia kakangu. Kakangu akasema utezienda kunyumba. Basi najua kisi kakangu akanipatia mibaraka, nikaanza bunyumba. Lakini sasa juu na mimi nilikuwa niko natafutana na makuta tulikuwa kanayo tukazitia pamoya, na njo vile tukanunua nyumba hapa kwenye tunaishi. Na njo vile gisi tunaishi wapi?
Wow, félicitations.
Tunaishi hapa, tuko mnyumba yetu na tuko na watoto wetu wawili na mibaraka ya famie ilitukutanaka. Sasa ile miaka miezi yangu kenda mimi nataka zala, akanipropose na hivi gisi nina kwa propose, lakini siyafanya mariage, na njo histoire yangu ile gisi tulikutananaka na bwanangu.
Félicitations sana.
Msikuwe naniambia tena sasa niwaambie tena habari yangu gisi tulikutanana na bwanangu.
Félicitations bidada.
Njo vile karibu karibu sana bandugu yangu. So njo habari yangu vile gisi tulikutananaka na bwanangu.